Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu? Inshallah mwazima, hamna neno. Leo niko hapa mbele yenu inshallah, nataka kuwafaidisha jambo dogo ambalo tukilitumia hasa huenda likanifaidisha mimi au wewe uliyeketi hapo inshallah. Nitafanya haraka upesi. Mwanadamu ameumbwa mfano wa huu mkono ambao niko nao hapa, yaani hii mikono miwili, miguu miwili na kichwa, ambao mikono miwili ni hii, miguu miwili ni hii na kichwa ni hiki. Sasa basi, kwa vile ni hii, ikiwa mahali pana maumivu, tuenda pale pale kwenye huu mkono. Kwa hivyo tutatibu, kama tuseme, tutukue mfano, wewe haya ndio miguu yako na haya ni mikono yako. Kwa hivyo kama waumwa na miguu, umeona haya ndio miguu yako na haya ndio mikono na hiki ni kichwa. Sasa kama waumwa na miguu, tuseme kwenye magoti, ikiwa haya ndio miguu, kutoka hapa mpaka hapa kwenye kiwi chako ni kiwi kile miguu ya chini. Hapa mpaka hapa hii ni magoti. Hapa huku juu kabisa hii ni sehemu ya kiuno kwa hapa. Umeona? Hapa ni baina ile ya uzazi wa kama mwanamke, aidha ni mwanamke au mwanamume. Sasa pale panapokuuma, tuseme wewe waumwa na kiuno, wajua hapa ndo kwenye kiuno, utakanda kwa hapa. Umeona? Kukanda kwenye ni hivi, watumia kalamu. Kama ni maguu ni sehemu hii hapa. Kukanda wafanya hivi hivi. Wasikia mimi ninaikanda tayari nishaanza kucheuka. Na wewe ulikaa hapo na kuomba ujaribu, alafu utanipa result. Umeona haina uhodari, ni watumia mkono wako wa kulia ukikanda ule wa kushoto. Wasikia ninavyoteuka? Sasa hii ndio inafanya kazi. Wafanye hivyo hivyo pale kwenye pain. Mi zaidi naumwa na hapa, guu langu hapa, kwa hivyo itakuwa ni hapa. Umeona? Samahani. Kama una taabu ya kwenye mambo ya kiuno, wakanda namna hii. Wewe si wa mwana kiuno, usende kukanda hapo, tukwa kalamu yako uemeze na huku ukisugua ukiringisha hivi. Uone ngozi yangu wakunjika hivi, wakanda namna hii. Hapa ndo sehemu ya kiuno. Na kama maumivu bado hayajatulia, utatukua nini? Yaitwa nini hii? Oh my God. Hata nikwambie tu paka hapo, subhanallah. Yaani mutakanda hapa paka hapa, alafu nitatuma clip nyingine niwaoneshe. Kama mfano maumivu ni ya kwenye vianda vya miguu, wakanda kwa hapa. Kutumia hii kalamu yako, ukidunga ukitoa, ukidunga ukitoa. Kama una tabia ya ganzi pia watumia hii hii, wadunga ukitoa, wadunga ukitoa namna hii. Kama una tabia ya kichwa, kichwa ni hapa, nao wakanda sehemu hiyo hivyo, wadunga ukitoa, wadunga ukitoa, na alafu ukinwa na maji. Alafu usisahau kukanda. Hii ndio kukanda. Na kama mizi ya shingo ya kuuma, utakuja kusugua hapa hivi na hivi. Hivi nikikwambia waona kama ni story, lakini ukifanya we mwenyewe utaona tofauti. Kila jambo kuitakidi na kutoa dua, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna sahla in shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika arhamar rahimin. Uswali na Mtume. Sawa. Ukimaliza wafanya hivi, ndo umekanda the whole of your body, mwili wako mzima utakuwa ndo umeukanda. Kwa hivyo sasa hivi leo nawaonyesha hii ya haraka upesi, and then mara nyingine nitawaonyesha kwa makini na namna gani ya kufunga dawa. Nakulu qawlu hadha nastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.